Takriban wiki moja baada ya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kufurushwa na wabunge wa kaunti hiyo, gavana wa kaunti jirani ya Nyeri ameonekana kufuata mkondo huo. Ingawa hatima ya Wa Iria bado haijabainika, gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ameamua kuziba ufa asijejenga ukuta. Gavana huyu ambaye amesutwa na madiwani wa Nyeri kwa kile wanachodai kuwa matumizi mabaya ya mamlaka, amefanya nao kikao mjini Nanyuki kama njia ya kutuliza tufani. Akizungumza pembezoni mwa mkutano huo, Gachagua aliwalaumu mahasidi wake kisiasa ambao wanadai kuwa wanawahonga wabunge hao ili wamtimue. Mmoja wao kwa madai yake ni yule aliyompinga katika uchaguzi uliopita. Kwa mujibu wake, maadui hao hawatafaulu.
Because yesterday I think there was a campaign which is actually being funded from outside the Nyeri County to encourage these members to boycott meetings called by the governor, to boycott initiatives by the executive, all meant to make sure that work does not go on in Nyeri. And I'm happy they are here because I have already informed them that where a particular member of the county assembly decides not to come to these meetings, then we have no other alternative but to go to their wards and engage the leaders from that ward directly, because we must ensure that development has to be done in each and every ward, irrespective of the position taken by a member of the county assembly. That I have made very, very clear, and that is the position.
Huenda kikao hicho kimezaa matunda, kwani wabunge hao sasa wamelegeza kamba.
Whenever there is a discourse, it is always good for people to face each other and explain their grievances, because when you fight bare knuckle fights, it is not good for anybody.
Haifahamiki suluhu ya sasa itadumu kwa muda upi, lakini sasa Nderitu ameshusha pumzi. Alex Kiarie, QTV.